Subscribe.
Habari vipi mdau wa michezo kokote ulipo, karibu katika kuangazia vichwa vya habari mbalimbali vilivyojiri siku ya leo, ikiwa leo ni siku nyingine tena ya Ijumaa ya tarehe 22 mwezi wa 4 2022. Ungana nami moja kwa moja nikupitisha kuangazia vichwa vya habari vikubwa vilivyojiri siku ya leo. Kianza na gazeti hili la Nipashe, habari kubwa inasema kwamba Xavi amsifu Aubameyang kwa hat-trick. Habari nyingine inasema kwamba Simba Yanga kazi ipo FA. Habari nyingine inasema kwamba Adebayor kuvunjiwa benki Simba waifuata Berkane. Viongozi wakili ni kifaa. Pablo atoa sababu kuambulia sare kwa USGN, sasa kujichimbia Casablanca. Pia katika gazeti hili la Habari Leo michezo, habari kubwa inasema kwamba Simba Yanga za nukia FA, sare Nigeria yaipa funzo Simba. Habari nyingine nasema kwamba Kiyovu yatinga kileleni ligi kuu Rwanda. Katika gazeti hili la Majira habari kubwa inasema kwamba fainali kombe la Azam Sports Federation Cup, Simba Yanga zapangiwa vibonde kukutana nusu fainali Mwanza au Arusha. Habari nyingine kubwa anasema kwamba Simba yaahidi kuvunja benki kumnyakua Adebayor. Habari nyingine kubwa inasema kwamba rekodi mwaka 2022 Yanga ilichapwa na Simba mabao 4-1 katika nusu fainali FA. FA yaziweka mtegoni Simba Yanga. Habari nyingine kubwa nasema kwamba Ngairo awavuta wawili Uturuki, Kiba Sumali jukwaa moja tamasha la Zain. Katika gazeti hili Habari Leo Spoti, Jamvi la Habari, habari kubwa inasema kwamba Simba Yanga kukutana nusu fainali ya Azam Federation Cup. Uliza Morrison afunguka alivyofunga bao juzi. Habari nyingine kubwa tukija katika gazeti la Raia Mwema michezo, habari inasema kwamba Singida yajikita kwenye ibada ya upandaji miti. Bundesliga vijana 10 wa kuwatazama msimu huu. Yanga Mtibwa hapatoshi. Juma Shabani, Yasini Mustafa, Bwana Shomari Sure Boy warejea dimbani. Habari nyingine nasema kwamba tusikimbiane Yanga Simba zatambiana nusu fainali kombe la shirikisho. Na habari nyingine kubwa katika gazeti la michezo ya Jamhuri, Waarabu walipotuonyesha walipo.
Moja kwa moja katika gazeti hili la Mwanaspoti, habari kubwa inasema kwamba kombe la FA njooni, ubishi uishe, draw mpya yaleta balaa, dabi yanukia mapema. Habari nyingine kubwa inasema kwamba Simba yatua Morocco kishua, kina Tuisila wadua, Babla afunguka. Pia habari nyingine kubwa inasema kwamba rekodi za Manungu tamu kwa Yanga Sport Club. Habari nyingine kubwa inasema kwamba Adebayor Simba Sport Club ni muda tu. Haya bwana, habari hizo za magazeti.
Katika kuangalizia hapa habari kubwa zilizokuwa zimetrend sana kama ikiwemo hii hapa ya Ahmed Ally, msemaji wa Simba Sport Club, alichokiposti kwanza ameweka mashabiki wa Simba hapa. Moja kwa moja tukija katika alichokiandika Ahmed Ally, ameandika hivi: kwenye long distance hamasa tulipita Azam Complex tukacheza sana pale getini kwao. Meneja wa uwanja BC Kitu Kilakala alitupokea na akafurahia ujio wetu. Tulipita Azam Complex kuwakumbusha Azam Football Club kuwa mmefanikiwa kutengeneza miundombinu bora ya soka, sasa tengenezeni timu. Hakuna kombe la miundombinu. Natamani siku moja wasemaji watatu tunakuwa bize na kafu, sio kama sasa hivi nipo peke yangu nakuwa kama nawaonea hivi. Kamtagi hapa Zakazakazi pia na Bumbuli, halafu wananionea sana wivu. Emoji za kucheka hapa. Kiendelea anasema kwamba maendeleo mazuri ni maendeleo ya wengi wengi. Tukiwa na maendeleo kila mtu anakuwa bize na mambo yake. Wenye maendeleo ya kimpira hapa Tanzania ni sisi pekee yetu. Matokeo yake wengine wamekalia kupokea wageni kwa sababu hawana cha kufanya. Imagine wangekuwa na mechi ya robo fainali wangefanya hivyo? Kaeka hapo emoji ya kuuliza. Tukifanikiwa kutinga nusu fainali tutapita na Jangwani, tutaimba na kucheza, kisha tuwakumbushe historia wanayojivunia haitowasaidia popote. Katika hii posti ikiangalizia komenti mbili tatu, kianza na huyu hapa anaitwa Revocatus, amekwaza emoji vya kucheka, anakwambia watatupiga mawe hao, wana hasira na sisi, emoji ya kucheka. Mwingine huyu anaitwa Chris Revocatus ameandika kwamba ukipewa sifa bichwa lako linavimba kama tikiti maji na pua inaongezeka upana kama kamera za VR. Haya, komenti yake huyo bwana. Mwingine anaitwa Kadono JR ameandika wewe na wewe ukikosaga vya kuongea unaropoka kweli. Na mwingine huyu anaitwa Prosper George amekomenti kwamba wangekuwa na mechi ya robo fainali muda huu kila mtu angekuwa bize na mechi yao. Pia moja kwa moja nikikuletea posti nyingine hii iliyoandikwa na huyu msemaji wa Young Africans Bwana Haji Manara. Picha kwanza aloposti hapa kaweka yeye yupo akiwa na Engineer Hersi. Alichokiandika ni kwamba Haji Manara, tunawaita Jumamosi hii kwa Mkapa kushuhudia gemu ya kibabe baina ya mabingwa mara 28 wa taifa lako dhidi ya Namungo Football Club. Ndiyo ni mabingwa mara 28 au kuna kolo linaamini bado katika kukariri? Is a matter of time, ubingwa huu Yanga inachukua mapema tu insha Allah. Yes, tukutane weekend kifua mbele na hawa na kahawa njooni nazo kwenye chupa, tuje kuwapa starehe ya football, tuje kuona show ya kiufundi toka kwa wachezaji wakubwa.
Moja kwa moja katika post kuangazia comment mbili tatu, anaitwa King Do ameandika kwamba hayo maneno yako ndo maana msemaji wa Kafu anakupiga kwenye mshono, emoji za kucheka. Mwingine anaitwa Innocent Mdele, nasubiri Namungo amzibue Yanga kupao, ameweka emoji za kucheka. Mwingine huyu hapa anaitwa William Jo ameandika mara 28 halafu unalipi jipya tena. Mwingine huyu anaitwa Beni Baba Shop ameandika tunapiga Jaimosi na tunasubiri tarehe 30, ni mwendo wa dozi tu, tunapiga baba na mwana, emoji za kucheka. Acha watoke kuzurura huko, wakifika hapa ni kichapo, emoji za kucheka. Na nikujuze tu kwa habari nyingi zaidi, kwa karibu nasi. Kama bado hujasubscribe, subscribe katika chaneli yako pendwa. Tukutane majaliwa Mungu akipenda tena. Asante.